Ya fedha za serikali. Angekuwa CAG anaondolewa siku hiyo hiyo, tusingekuwa tunaona madudu tunayoyaona leo. Lakini CAG haondolewi hivi hivi. Ndio maana CAG anaweza akatoa chochote sawasawa na taaluma zake na ethics zake, na haathiriki na ripoti yake. Ripoti ya CAG kila mwaka inapiga, kila mwaka inapiga, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo CAG anayo hawezi kuondolewa. Ndio maana CAG anatufanyia kazi vizuri. Majaji kwa mfano, majaji na wao wako independent. Huwezi, pamoja na kwamba jaji anateuliwa na taasisi ya rais, lakini utaratibu wake wa kumtoa umefanywa kuwa mgumu sana, ili kwamba asije akahukumu jambo fulani alafu kamtoa kesho yake. Hata kwa wakuu wa vyombo napendekeza iwe hivyo hivyo, uwepo utaratibu ambao wakuu wa vyombo wanapotaka kutolewa kwenye nafasi zao pawe na ugumu fulani, wasije wakawa wanatoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya masilahi fulani walioyalinda ya nchi yetu. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu, na nashangaa ushauri huu ndio umefunga makanisa. Ndio maana unajiuliza sasa, ushauri huu umefungaje kanisa? Ushauri huu unaweza kushauri kitu kizuri ukafunga makanisa 2000. Unaweza kushauri ushauri mzuri wachungaji zaidi ya 2000 wakawa hawana kazi, maaskofu zaidi ya 32 wakawa hawana kazi, waumini zaidi ya milioni 3 na kitu, milioni 4 hawana kazi, hawana ibada. Kwa hiyo nikahisi kwamba watu hawajanielewa. Kwa hiyo nasisitiza tena, ili nchi yetu ilindwe salama, lazima, lazima, narudia tena, ni lazima. Ni ushauri ambao ni ushauri, lakini ushauri wa lazima ili nchi yetu ipone. Ni ushauri, mtu asiseme leo Gwajima unasema lazima. Ni ushauri kwamba hawa wakuu wa vyombo walindwe salama, ndio wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini namna ya kuwatoa kuwe na utaratibu fulani, isiwe tu mtu anateuliwa baada ya kesho hayupo, anateuliwa kesho hayupo. Wataogopa. Hata wana mambo ambayo wangehitaji kushauri taasisi ya rais hawatashauri kwa sababu ya kupoteza maslahi yao. Hilo la kwanza nilishauri. La pili nililoshauri, nilishauri kuboresha maslahi. Nilisema kwamba ni muhimu sana maslahi ya vijana wetu yaboreshwe. Vijana wetu namaanisha askari wetu wa majeshi yetu yote. Askari wa jeshi la wananchi najua wana maslahi mazuri, lakini maslahi mazuri zaidi ni jambo zuri. Askari wetu wa jeshi la polisi maslahi yao yaboreshwe. Najua pengine wana maslahi mazuri, lakini mazuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa jeshi la magereza maslahi yao, mishahara yao iboreshwe. Kama iko mizuri, kuwa mizuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa uhamiaji wote waboreshewe maslahi yao. Vijana wetu wa idara ya usalama TIS waboreshewe maslahi yao na mapato yao. Ukifanya hayo mambo tayari utakuwa umeunda timu nzuri. Ile timu ya wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao watakuwa wamelindwa. Vijana wao wanaofanya kazi nao kwa maana ya wanajeshi wote wamepewa maslahi mazuri sana. Polisi wote wamepewa maslahi mazuri sana, wana nyumba nzuri za kukaa. Jeshi la magereza, askari wote wana maslahi mazuri sana. Uhamiaji, askari wetu wote wana maslahi mazuri. Idara ya usalama, vijana wetu wana maslahi mazuri sana kwa maana ya mishahara yao na marupurupu mengine. Sasa hapo mtu anasema, Gwajima, wewe unashauri hawa askari wetu wa majeshi yote kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji na idara ya usalama waboreshewe maslahi, fedha yenyewe itatoka wapi? Nchi yenyewe uchumi wetu sio mkubwa kama vile unavyofikiri. Mimi nataka kuambia, ukitaka nchi yoyote ifanikiwe duniani inaanza na vyombo vya dola imara. Narudia tena, unakumbuka vizuri wakati wa Marshall Plan, baada ya vita vya pili vya dunia, nchi za Ulaya zilifilisika kabisa, zimefilisika. Nchi za Ulaya zote zilikuwa magofu, zimepigwa na vita ya kwanza ya dunia. Lakini kwa sababu Marekani vita ya kwanza ya dunia haikupigana kwenye ardhi yake, alikuwepo kiongozi mmoja ambaye akaleta plan, waziri wa mambo ya nchi za nje, ambaye akaleta plan kwamba nchi za Ulaya zote ambazo zimeathirika na vita zisaidiwe kifedha.
Zikasaidiwa nchi zote za Ulaya. Lakini angalia vizuri kwenye hiyo Marshall Plan, wakasema 5% ya fedha yote iingie kwenye mambo ya usalama. Kwa kila nchi iliyosaidiwa 5% of the money ikaingia kwenye kuunda vyombo vya usalama. Ukiwa na vyombo vya usalama imara, nchi zote ziko vizuri leo, Ujerumani, Uingereza, wote walioathirika na vita walishatoka. Na nchi zozote ambazo hazikuingia kwenye Marshall Plan bado zipo, lakini zinachechemea chechemea. Lakini nchi zilizoingia kwenye Marshall Plan zikafaulu. Vyombo vya dola imara na semi autonomy. Narudia tena semi autonomy kwa maana kwamba vinajitegemea fulani, havijitegemei kwa 100%, lakini vina uwezo wa kuchuja mambo, kudigest mambo, kuclassify mambo na vikatoa uamuzi wa kitaaluma kwamba sisi bwana wanajeshi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi bwana wanajeshi, sisi polisi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi magereza sisi ni 1 2 3. Uhamiaji, sisi idara ya usalama kitaaluma tunafanya hivi bila interference ya wanasiasa. Sasa kwa hiyo nikasema ni muhimu sana vijana wanajeshi, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na wanajeshi wetu walipwe vizuri. Ukiwalipa vizuri unafaulu. Sasa mtu anasema bwana Gwajima watalipwaje vizuri na wewe unajua kabisa uchumi wa nchi yetu ni mdogo. Nikawapa mawazo very simple. Kwa mfano, jeshi la wananchi, sisi Tanzania ni nchi inayoendelea, tuna bajeti za ujenzi. Kwa mfano, jeshi la wananchi likawa na makampuni ya ujenzi kama vile ilivyo Suma leo, Suma JKT, lakini tukapanua zaidi ya hapo. Jeshi la wananchi likawa na wing ya kampuni ya ujenzi wa barabara, kampuni ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini ya ujenzi wa barabara. Maana yake kazi zote za ujenzi ambazo zinapatikana katika nchi zinapewa hiyo kampuni, pamoja na kampuni zingine za Kitanzania. Zikipewa kampuni, kwanza wanajeshi tutapata faida mbili. Faida ya kwanza, ule uwezo wao wa kumove kwa haraka. Jeshi ndiyo organ peke yake duniani ambalo huwa lina move kwa haraka na kwa amri. Namba mbili ni wazalendo. Unajua watu huwa wanachekesha wakati mwingine ukimuuliza kwamba hivi katika nchi mzalendo namba moja ni nani? Watu wengi kisiasa wanasema mzalendo namba moja ni Mheshimiwa Rais. Kisiasa ni Mheshimiwa Rais, lakini kihalisia sio. Mzalendo namba moja kwenye nchi kihalisia ni wanajeshi, kwa sababu wao wanatoa uhai kwa ajili ya nchi yao. Sisi wanasiasa si wazalendo namba moja, ni wazalendo namba moja kisiasa tu, lakini mwanajeshi anakwenda vitani ama afe ama aishi kutetea nchi yetu, kutetea watu wake, na mshahara wake ule ule. Someone willing to die for our country, huyo ndio mzalendo namba moja. Kwa hiyo polisi ndio wazalendo namba moja ambao wanatoka wenyewe usiku kupambana na majambazi, anaweza kupigwa risasi akafa. Wazalendo namba moja wale. Jeshi la magereza ndio wazalendo namba moja, wanajitolea kulinda wahalifu, wanaweza kuumizwa, wanaweza kufa. Jeshi la uhamiaji pia na idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Na ndio maana sisi Wakristo huwa tunasema kwamba hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi wanasiasa unaitwa ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa, hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi, atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Tukiwajali hawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza faida utakayoipata ni hiyo kwamba ni wazalendo, hautakuwa na wizi, hautakuwa na miradi kutokea imechelewa. Watajenga wanajeshi hizi barabara. Wakijenga barabara, mwisho wa mwaka watakuwa na dividend. Wanajeshi watagawana gawio la faida ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya jeshi. Kila pesa itamwagia kwa mwanajeshi. Mwanajeshi atakuwa na pesa mfukoni, atakuwa na pesa kujumlisha uzalendo wake, anakuwa na uwezo wa kuwalindia nchi hasa.
Hii itasaidia sana sana. Jambo hilo ni hivyo hivyo kwa polisi. Polisi wanaweza kuwa na kampuni ya umeme. Tunatumia fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga umeme, na wenyewe pia vile vile wakawa wanajenga sio lazima polisi wenyewe wa mafundi umeme. Polisi wanaweza kuajiri watu wenye uwezo wa kuhendo mambo ya umeme, kukawa na makampuni makubwa chini ya polisi, lakini ya kutengeneza umeme. Tenda zote za umeme katika nchi, kujenga mabwawa, wanapewa polisi. Wakipewa polisi, at the end of the day, mwisho wa mwaka polisi wote wanakuwa na dividend. Pesa yote ambayo tumeitumia kwa ajili ya ujenzi wa nchi, kujenga barabara, kujenga miundombinu ya umeme, itabaki kwa jeshi la wananchi, itabaki kwa polisi wetu. Polisi wetu leo wanapigwa na vumbi barabarani mle, hawana hela mfukoni. Kwa hiyo ingesaidia sana. Lakini unaweza kuona kwa mfano jeshi la magereza, unaweza kuamua kuwe na kampuni ya plumbing, mambo ya maji. Tenda zote za mambo ya maji wakapewa magereza, na wenyewe wakawa na kampuni inayoshughulika na mambo ya maji. Kama nilivyowaambia, Tanzania shida yetu ya maji sio chanzo cha maji. Shida yetu ya maji ni namna ya kuyasambaza haya maji. Tuna vyanzo vya maji vingi. Nilishauri mimi nilipokuwa bungeni kwamba shida yetu sisi hasa ni hatuna grid ya taifa ya maji. Tunatakiwa tuwe na grid ya taifa ya maji ili maji yaende vizuri. Na kwa mfano magereza wamekuwa na kampuni yao kubwa ya mambo ya maji, wamechukua tenda za maji. Fedha itabaki ndani ya jeshi la magereza, na mwisho wa mwaka watagawana dividend, halafu magereza watakuwa na pesa. Lakini bado uhamiaji nao watakuwa na jambo lingine. Inaweza kuwa shughuli zingine za upimaji wa ardhi, yani kila idara iwe na makampuni. Sasa serikali inapotoa kazi inawapa hawa, automatically utajikuta vyombo vya dola, vijana wetu, vijana wa idara ya usalama wana pesa mfukoni. Nataka niwaambie watu jambo. Usione nchi iko salama inalindwa usiku na vijana ambao hawalali, na hata huwezi kuwaona ili waambie asante. Usione nchi iko salama, kuna watu hawalali, wanalinda usiku na mchana kwa sababu ya uzalendo wao. Kwa hiyo ili tukomeshe vitendo hivi, utaona sasa jeshi la wananchi kwa maana ya TPDF, kwanza wakuu wao wamelindwa, hawaondolewi hovyo hovyo. Askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la polisi wakuu wao wamelindwa, hawatolewi hovyo hovyo, na wanajeshi wao, askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la magereza wakuu wao wa vyombo na wasaidizi wao wamelindwa vizuri, na wanajeshi wao wana mishahara mizuri. Uhamiaji utaona wakuu wao nao wamelindwa na askari wao wana mishahara mizuri. Idara ya usalama wa taifa wakuu wao wamelindwa na vijana wa idara ya usalama wanalipwa vizuri, kwa sababu kuna kampuni ziko chini ya idara ya usalama wa taifa zinafanya kazi. Hapo sasa likitokea jambo lolote, ama utekaji ama kukiukwa kwa haki zozote za binadamu katika nchi, vyombo vitasema hapana. Kwa mfano, nawaambia watu mara nyingi, kwa mfano tumesema.